Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mtibwa Sugar, ambapo mchezo huu utachezwa tarehe 23 ya mwezi wa sita mwaka 2022 majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa. Kuelekea katika mchezo huu tunaona rekodi zinaibeba klabu ya soka ya Simba Sports Club, kwa sababu mpaka sasa tunavyoongea klabu ya soka ya Simba ndani ya misimu 8 imekutana na Mtibwa Sugar kunako ligi kuu mara 15. Katika mara 15 ambazo Mtibwa Sugar amekutana na klabu ya soka ya Simba, basi Simba ameshinda mara 9 huku klabu ya soka ya Mtibwa Sugar ikishinda mara moja na kwenda sare michezo mitano. Mara ya mwisho Simba kukutana na Mtibwa ni mchezo uliochezwa katika raundi ya kwanza katika uwanja wa Manungu uliopo Turiani mkoani Morogoro, na timu hizo zimeweza kutoshana nguvu ya sare ya 0-0. Lakini kuelekea katika mchezo huu tunaona ndani ya msimamo wa ligi kuu ya NBC Simba Sports Club wapo katika nafasi nzuri, yani Simba wapo nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 27, wameshinda michezo 16, wamedraw michezo 9 na kupoteza michezo miwili. Simba ana pointi 57 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili. Lakini kwa upande wa Mtibwa Sugar hawapo katika nafasi nzuri. Mtibwa Sugar wapo katika nafasi ya 12 na wamecheza michezo 27, wameshinda michezo 7, wamedraw michezo 10 na kupoteza wamedraw michezo 10 na kupoteza michezo 10. Mtibwa Sugar ana pointi 31 zinazomfanya kukamata nafasi ya 12 kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wenye timu 16. Kwa hiyo tunaona Mtibwa Sugar haipo katika nafasi nzuri. E bwana, kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini Simba atakwenda kupata ushindi mbele ya Mtibwa Sugar, embu like video hii kisha tuende sawa, kisha nenda eneo la comment kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Sasa kuelekea katika mchezo huu, kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar, kupitia kwa kocha anayekaimu nafasi ya ukocha mkuu Suleimani Matola ameweza kuthibitisha taarifa hizi kwamba klabu ya soka ya Simba itakwenda kuwakosa wachezaji wake 8 muhimu wa kikosi cha kwanza. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana ni Rally Bwalya. Tumeweza kushuhudia Simba katika mchezo wa Simba dhidi ya KMC waliweza kumwaga Rally Bwalya. Kwa hiyo Rally Bwalya ni miongoni mwa mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini mchezaji wa pili ambaye atakwenda kukosekana ni Bernard Morrison ambaye bado ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Simba, ambaye kwa upande mwingine Simba ilimpa mapumziko kwa sababu ya matatizo ya kifamilia. Lakini mchezaji wa tatu ambaye atakwenda kukosekana ni Hassan Dilunga Saleh. Tunajua wote kwamba Dilunga mpaka sasa anauguza majeraha yake ya goti, kwa hiyo bado Dilunga atakwenda kukosekana ndani ya kikosi cha Simba. Mchezaji wa nne ambaye atakwenda kukosekana ni Joash Acheni Onyango ambaye kwa upande mwingine taarifa zinadai alipata majeraha akiwa mazoezini. Mchezaji wa tano ambaye atakwenda kukosekana ni Jonas Gerard Mkude ambaye bado anauguza majeraha ya goti lake, na mchezaji wa sita ambaye atakwenda kukosekana ni Chris Kope Mutshimba Mugalu Animo ambaye pia bado naye anauguza majeraha yake ambayo alipata mazoezini, kwa hiyo bado hajafiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Na mchezaji wa saba ambaye atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar ni John Raphael Bocco, the wonder captain, team captain huyu ambaye pia naye ana majeraha. Lakini mchezaji wa nane ambaye atakwenda kukosekana ni Clatous Chama, the Triple C, mwamba wa Lusaka. Watu wote tunajua mchezaji huyu ana majeraha ya goti, kwa hiyo bado yataendelea kumweka nje katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar. Na mchezaji wa mwisho wa tisa ambaye atakwenda kukosekana ni golikipa Aishi Salum Manula ambaye bado naye pia hajawa fiti, kwa sababu tukiangalia kwa sasa ameweza kumpisha Beno Kakolanya naye pia aweze kuonyesha kiwango chake. Kwa hiyo mchezaji Aishi Manula naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar. Nenda eneo la comment kuhusiana na wachezaji wa tisa muhimu wa Simba kukosekana. Je, itaifanya Simba kutokupata matokeo mazuri? Nenda eneo la comment. Asante, bye bye.